E bana, jambo jipya limeweza kuibuka. Kumbe Shilole kuna mambo ambayo anayafanya chini chini ambayo kimsingi kabisa mume wake akija kuyajua huenda ndoa yake ikawa imeishia hapo. Unajua eh? Sasa hili limedhihirishwa na kuongelewa na Mwijaku baada pia ya Mwijaku kumwambia Shilole aachane naye asimfuatilie. Unajua Shilole ameposti picha ambayo hiyo picha ni ya Khadija Kopa na kama vile akawa anampa onyo mtu mzima Mwijaku kwamba anamvunjia heshima na anamkosea heshima huyo mamake na Zuchu ambaye ni Khadija Kopa. Sasa picha linaanza pale ambapo Shilole alikuwa pia ameenda kuposti picha ya huyo mamake Zuchu ambaye ni Khadija Kopa, akaandika hivi: Mama Khadija Kopa ni mwanamuziki ambaye mimi nimeanza kumsikia toka mdogo kwetu Igunga mpaka leo mimi ni msanii. Ni mama ambaye sisi wanamuziki wa kike tunamwangalia na kutamani uwezo alionao toka msichana mpaka leo, mama na wajukuu. Kiukweli unapomkosea heshima huyu mama ni sawa na kutukosea heshima wanawake, na sio wanawake tu, bali hata mila na tamaduni zetu zimetuasa kuheshimu wakubwa. Sijapenda ulichokifanya ndugu yangu Mwijaku, naomba umuombe radhi mama Khadija Kopa. Najua eh? Alafu aka hashtag pale na simama na Khadija Kopa, alafu pia aka hashtag neno wanawake tukatae unyanyasaji wa mtandaoni. Ndivyo ambavyo pia akaandika hivyo Shilole baada pia ya hayo ambayo yametokea. Lakini pia baada ya kuandika hilo akaja akaireply Mwijaku akaandika, Shilole na kuonya usinitaje taje kwenye mambo yenu, usitake niyaseme mauchafu yako unayoyafanya huku mwishowe ukagombana na mumeo. Na unajua tunavyoongea uongo, mumeo akipiga simu tafadhali nitayasema, kisha umtafute mchawi na kuonya na nakuheshimu sana Shilole. Unaona eh? Alafu pia akaja akaongezea tena, alafu mimi sio ndugu yako, sijawahi kuwa ndugu na mtu mwenye tabia chafu hata siku moja, na kukanya nitafungua mdomo wangu uchukie na unione mie mbaya. Ndivyo ambavyo pia amemaliza hivyo Mwijaku, ambavyo pia ameandika hiyo hapo. Lakini pia akaja akakazia zaidi Mwijaku, hakuishia hapo, akaandika shishi, tafadhali sana usinilazimishe niyaseme mauchafu yako, mwisho mkagombana na mumeo. Unajua kuwa naongea uongo kwa mumeo kila anapotaka kujua habari zako. Tafadhali na kuheshimu, basi niheshimu, usinitaje kwenye mambo ya kipuuzi. Nimekaa na wewe siku 7, nimejua tabia zako zote, tuheshimiane tafadhali. Sasa huu ni mvutano ambao unaendelea kati ya Mwijaku Khadija Kopa, ambapo sasa hivi kama Shilole ameamua pia kulivagaa hili na kuliingilia kati baada ya yeye kusema kwamba Mwijaku hatakiwi pia kufanya kitu ambacho amekifanya na ni kama vile amemkosea pia Bi Khadija Kopa. Sasa Mwijaku ametusanukia kwamba kuna vitu ambavyo anavifanya Shilole na amekaa naye kwa siku 7, ameshamjua Shilole kiundani na ameshajua yote ambayo Shilole anayafanya. Unajua zile. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo vinatufanya sisi tuamini sasa kumbe mji bado una mambo mengi na huku mjini bado kuna story ambazo ziko zinatufanya pia sisi tuendelee kunemeka na kufurahi zaidi. Nimeona comment za watu ambazo pia wamecomment. Kuna huyu anaitwa That Girl Vina ameandika, kwa hali Mwijaku unajidhalilisha mwenyewe, si upambane na watu wa rika lako kuliko hawa wamama wa watu. Lakini pia na Sari underscore outfit amesema hii Mwijaku atoboi. Ndivyo ambavyo pia amemaliza. Huyu hapa pia ameandika huyu Mwijaku achunguzwe vizuri jinsia yake, ukute ni dada yetu du. Alafu kuna huyu anaitwa Msugu Genius ameandika da, pamoja na yote yanayotokea media ndio ambazo zina kosea kumpa airtime huyu mtu. Unaweza cheka udhalilishaji anaofanyia watu, lakini pia ni maumivu makubwa unaposikia dada yako au mama yako anadhalilishwa na huyu mtu. Lawama zote nazielekeza kwa bloggers wanapo tafuta content. Ndivyo ambavyo pia Amemaliza. Lakini pia Venhouse anasema walioanzisha vita washaimaliza muda du hivyo. Lakini pia nimeona Maina Malembeka yanasema Shilole alilolitaka kalipata, unampaje siri Mwijaku? Ndivyo ambavyo pia amemaliza. Alafu pia nimeona Ben Johnson ameandika inabidi tufunge kwa ajili ya maombi kuombea vijana, maana naona wanazidi kupotea na kuonesha uhalisia wao. Tufunge tusali, wanaume wameisha. Cause kubishana na watoto wa kike ni wanamke pia, so huenda wanawake wawili wanajibizana hapo. Ndivyo ambavyo wamemaliza. I am Light ameandika how do people get married kwa wanaume kama hawa? It is better ubaki single for life rather than calling a man of this kind hubby or boyfriend. God forgive us. Unajua amemaliza hivyo pia. Lakini pia Mr. Cover_TZ ameandika sema Mwijaku ana chembe chembe fulani hivi, ndivyo ambavyo ameandika. Alafu pia Ailia_Saleh ameandika nafurahi kuona wanawake na wanaume wote tunavyokubaliana kuwa Mwijaku ni mtu wa hovyo. Hivyo ndivyo ambavyo amemaliza. Lakini pia Lista_plus ameandika uhuru wa ushauri umevuka mipaka. Hivyo ndivyo ambavyo amecomment. Nimalize na comment mbili. Kuna huyu ameandika anaitwa Tommy.tz ameandika huyu Mwijaku better low na high charge. Unajua yani battery low na high charge. Ndivyo ambavyo amemaliza. Moja kati ya story pia ambayo bado imeendelea, unajua Mwijaku juzi kati wamebishana sana na Khadija Kopa, wamebishana sana, wametupiana maneno, lakini baada ya kutupiana maneno na Mwijaku pia alipozungumza kwamba yeye ni mmoja kati ya mtu ambaye alikaa na Khadija Kopa akamuongelea na wakaongea na wakashauriana kuhusiana pia na Zuchu, jinsi ya kutakiwa kupata ndoa na jinsi ambavyo anatakiwa kujiheshimu kama mtoto wa Kiislamu, ambapo taarifa hiyo ya Mwijaku kwenye hiyo video clip yake ikaja ikakanushwa na Bi Khadija Kopa mwenyewe, na akakataa katu katu kwamba hajawahi kukaa na Mwijaku, hawajawahi kuzungumza chochote na Mwijaku kwa sababu pia hawajawahi kukutana naye, na akakiri kwamba hamuelewi na hampendi kabisa Mwijaku. Sasa baada ya hayo yakaibuka maneno kibao na Mwijaku akazungumza ya kwake, na sasa hivi pia nimeona vuta ni kuvute, ndio maana umeona Shilole pia naye ameingilia kati. Sasa Mwijaku amezungumza jambo hapo kwamba atamuumbua Shilole. Ni kitu gani hasa ambacho Shilole amekifanya mpaka Mwijaku anasema na kutetea sana kwa mume wako? Isingekuwa uongo na simu ambazo napigiwa na mume wako sasa hivi wewe ungekuwa haupo kwenye ndoa. Unajua ni yapi ambayo Shilole anayafanya mpaka Mwijaku ameweza kupata ujasiri wa kuzungumza hivyo kwamba tena usinitajetaje kwa sababu nitakuumbua na nitaweka wazi kila kitu chako. Unajua zile hizo ni moja kati ya vitu pia ambavyo vimeendelea kuhappen kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hususan pale Instagram. Mjini kuchele bana, mjini kumenoga kweli kweli. Bana, endelea kutufuatilia Marjo Media ili uwe ni mtu ambaye unapata mastori yetu na ma-update mara kwa mara. Mimi naitwa Mshomari mtoto wa dada.